Bana, mimi jina langu ni ErastoMashauri na kazi yetu sisi kama EmTVNews ni kuhakikisha tunakusogezea stori za watu mbalimbali waliopo nje ya Afrika, wale ambao wanafanya mambo makubwa. So kuna watu wengi sana ambao wapo nje ya Afrika na wanafanya mambo mengi makubwa ambayo ni ya kushangaza. So leo tunakuvuta ama tunakusogeza karibu na mrembo kutokea nchini Norway, anaitwa Joyce Aline. Huyu ni mwimbaji wa muziki wa gospel na moja kati ya vitu ambavyo navipenda kwake ni jinsi ambavyo anapambana zaidi kutanua muziki wake wa gospel kwa nyanja mbalimbali, na kilichonifurahisha zaidi kwake ni kile alichokifanya baada ya kumvuta Walter Chilambo na kutengeneza bonge moja la ngoma. So kuna mengi ambayo tutafahamu kwake leo, nani ambaye anampushi kwenye hilo, lakini pia kuna vitu gani ambavyo anavifanya ili kuhakikisha tu muziki wako unakuwa mkubwa, na pia kama kuna ma sponsors by the way, kama wapo basi tutawafahamu pia. E bana dada, karibu sana kwenye studio zetu za EmTVNews leo.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, kabla ya yote mimi na cha kwanza ambacho nahitaji unijuze tu ama utujuze wa Tanzania. Hivi ni kitu gani ambacho huwa unakitumia kabla ya kuanza interview na kabla pia ya kuimba, huwa unatumia ama huwa unakula chakula gani ili kulainisha sauti yako kusikika nyororo kama ambavyo inasikika sasa hivi?
Vyakula tena ni vyakula tu vya kawaida, lakini kama mwimbaji sometimes inabidi utumie mayai mabichi, chungwa kama hivyo, lakini sio sana. Mi situmiagi hivyo vitu. Basi ni Mwenyezi Mungu tu kanijalia.
Okay, kingine mimi nafurahi sana jinsi ambavyo unapigana, unapambana huku na kule kuhakikisha muziki wako unakuwa mkubwa zaidi. Collaboration ndio kama hivyo tunaziona, unapambana kiukweli. So naomba nitajie majina ya wasanii watatu wa kiume ambao unawakubali zaidi kutokea Tanzania, waimbaji wa muziki wa gospel.
Mi namkubali sana Walter kwa sababu ndo nimefanya naye kazi. Ukiona kabisa yeye ndo nimeanza naye, kwa hiyo mi namkubali sana yeye na yeah. Lakini sote tunafanya kazi ya Mungu na wote nawapenda.
Okay. Hivi wakati wa kutengeneza hiyo nyimbo ambayo umefanya na Walter Chilambo, ni nani ambaye alianza kumcontact mwenzie kwamba tutengeneze ngoma? Wewe ndo ulianza kumtafuta Walter Chilambo ama yeye ndo alianza kukutafuta wewe?
Hapo kidogo ni historia fupi. Kuna historia fupi kwa sababu mi napenda sana kuimba and na mi nilikuwa ni nashabikia sana mziki wa Walter. Mi napenda sana anavyoimba, yani style yake ya kuimba mi napenda sana. And kwa hiyo nilikuwa napenda sana kumtumia viclip. Yeah, akitoa wimbo mi naenda na jirecord naimba namtumia, ile tu mtu una support kazi. And then sijui ni pastor, I think ni mchungaji sijui, alimwambia huyu dada anaweza, hebu fanya naye kazi, yani kwenye comment tu, na anaweza kusema hapo ndo tulianzia. Basi baada ya hapo ilibidi mimi nilimdim, nikamwambia mimi nipenda wimbo wako, and ya baada ya hapo basi chatting chatting tukawa marafiki wazuri tu sana. Kwa sasa, yani kwa sasa namuona kama ndugu, kaka, and yeah.
Na kwenye nyimbo nzima ya kwako wewe na Walter Chilambo, ni mstari gani ambao unaukubali zaidi? Verse ambayo unaikubali zaidi?
Kikweli mi napenda wimbo, yani wimbo wote. Ukiangalia mwanzo Walter alivyoanza, yani napenda tu the way alianza, and then na nafasi yangu pia, sehemu yangu naipenda pia. So kwa hiyo wimbo, yani wimbo wote mimi naupenda.
Na wakati wa kuitengeneza hii nyimbo ulisafiri ukatoka Norway kuja Tanzania mkarekodi nyimbo, baada ya kumaliza tena ukarudi Norway, ama kila kitu kilifanyika kwa njia ya online?
Tulikuwa na mpango huo, lakini kwa sababu ya corona situation upande wetu, especially huku Norway, Ulaya, yani ni corona imeziba vitu. Naweza kusema ni tumekuwa na ugumu wa kusafiri. Now there is nothing happening kwa sababu corona imekuwa ndo corona kila siku. Mi nilirekodi huku na yeye akarekodi kule and tukapata kitu kizuri. But producer ni yeye mwenyewe.
Na kwenye upande wa video pia nimecheki video yako, watu wengi sana wameikubali pia video. Comment nimecheki za watu wanazungumzia kuhusiana na video ni kali, na anaonekana director aliyeshoot video ni director mkubwa. Ni director nani kwanza?
Mimi aliyenishoot ni director wangu ambaye wakati ananishoot kila siku. Anaitwa Waba Pro, yani ukienda Instagram anapatikana Instagram. Yani ukiangalia nyimbo zote ni yeye. Na part sehemu ambazo mimi nilishoot ni Waba Pro, na yeye alishoot kutumia kampuni yake.
Na kwa nini video zako zote zimeshutiwa na Waba Pro? Kitu gani ambacho nakikubali zaidi kwa Waba? Yaani yeye ana kitu gani special ambacho nakikubali tofauti na madirector wengine kiasi kwamba mpaka umtumie yeye kwenye kazi zako zote na usitumie director mwingine?
Kiukweli kwanza Waba Pro ni ndugu, ni kakangu. And pili, naamini sana anachokifanya na anafanya kazi nzuri sana. Ukiangalia video zangu ni yani ni anaaminika, tunafanya kazi vizuri bila migogoro, yani ile kabisa ni mtu una shoot na moyo umetulia, hakuna vitu sijui vya kugombana nini, hakuna. Kwa hiyo mimi napenda sana kufanya kazi na moyo, yani nikiwa nimefurahi, I'm just in a good mood.
Okay. Nyimbo yako pia imepata opportunity kubwa ya kuchezwa ama kupendwa na kuchezwa kwenye TV station kubwa Tanzania kama Wasafi TV na kadhalika. Ile wewe inakupa kitu gani moyoni ama inakupa fikra gani ama kitu gani ambacho unakifikiria ukiona nyimbo yako ambayo umefanya inapiga hatua kubwa kama hiyo? By the way, hiyo kwako ni hatua kubwa sana.
Kiukweli mtu unapoona mafanikio mazuri huwaga inaleta bidii. Mi naweza kusema imenipa tena ile nguvu ya kufanya kitu kizuri zaidi, kuja na surprise nzuri tena, kwa sababu watu wakishaonesha upendo inabidi wewe pia waoneshe ile trust na upendo kwao. Kwa hiyo wasubiri mengi mazuri kutoka kwangu, pamoja na Mungu najua tu watafurahi, wataendelea tu kufurahi kila siku. And yeah, I was just happy and I will always be grateful for them.
Na comment ya kwanza ya mchumba wako baada ya kuitazama video yako, ngoma yako uliyofanya na Walter Chilambo, alizungumza kitu gani ama alikwambia kitu gani?
Neno la kwanza, I trust you. Nakuamini sana and I'm proud of you. Hayo ni maneno waga ananiambia kila siku.
Na mchumba wako pia ni mtu ambaye anakusupport sana by the way.
Kabisa, sana tu, sana sana sana. Yaani naweza kusema yeye ni number one fan na kila siku ananikumbusha. Ni ile mtu ukiwa umesahau mambo tena unakuwa busy, anasema Jimmy hata muda, just take one weekend and do it. Kwa hiyo yeah, he has been supporting me since day one, yes.
By the way, pia kumekuwa na malalamiko mengi ya wasanii waliopo nje ya Afrika, wanadai kwamba wakifanya mziki ama wakifanya collab na msanii kutokea Tanzania, mara nyingi wasanii wa Tanzania hawaonyeshi support. Yaani mkishamaliza kurekodi nyimbo ama kushoot video, basi kwenye swala la kushare na kuachia wewe, yaani yeye hashare hata kwenye account yake ya Instagram. Yaani ile kuonyesha tu support kwamba amefanya kazi na msanii kutokea nje, anakuachaniza wewe kila kitu. Kwa kweli hujawahi kukutana na hiki kitu?
Kiukweli upande wangu ni mshukuru tu Mungu. Wote ambao nimefanya nao collab nina uhusiano mzuri sana nao. Yaani ni kama madada zangu, kaka zangu, kama nilivyosema, ni ukiangalia vizuri mimi na Walter we are just good. Na mwenyewe ana support, sijui kama una WhatsApp yake, unaona kabisa ana share status and Instagram yake kwa sasa hivi ni sijui na matatizo or something. Nafikiri kuna kitu anaandalia mashabiki zake, kwa hiyo amefuta kila kitu kabisa, hapost official, lakini ukiona story yake ana post status, ana post vizuri tu sana. Kwa hiyo ana support kazi zangu, lakini yeah, there is this some issues ambazo zinaweza kutokea tu, lakini friendship and communication, that's the key.
Mara nyingi pia kwenye swala la kurekodi nyimbo huwa linafanyika sana usiku. So watoto wa kike huwa kuna changamoto moja ambayo huwa mnaipitia. Unakuta producer anakuambia kwenda usiku kurekodi nyimbo, alafu studio ukiingia mle studio unakuta kuna wanaume kama watatu wapo mle ndani, mtoto wa kike unakuwa peke yako. Ile situation huwa ni mbaya sana kwa watoto wengi wa kike ambao wanafanya muziki, wameipitia na wengi huwa hawasahau hiyo. Kwa kweli hujawahi kukutana na situation kama hiyo?
Hapana. Na kitu kingine nachompendea Waba, kwa sababu ye mwenyewe tena naweza kusema anajaribu producer.
Kwa sababu mimi naendaga kurekodi kwake, sio yeye ndo ana mix, lakini nakuwaga narekodia kwake pia. Ndio maana nimewambia kwamba Waba, I trust him so much kwa sababu yule ni ndugu and hayo mambo hayawezi kutokea. Yeah, so I'm safe. Yes, sijawahi kupata challenge yoyote ile.
Okay, sawa. Mimi nashukuru sana kwa time yako kukubali kupiga story na sisi kupitia hapa EmTVNews. Next time pia karibu pia kwa ajili ya interview nyingine, tunakuruhusu sana.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Mimi mwenyewe nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa support yenu, nimefurahi sana kwa hii interview. Naamini there is more to come.
This video has been brought to you by Benny Classic Films. Like, share and comment on Benny Classic Films YouTube channel.